Karibishe sana ndugu, na nikuambie, nikutangazie ya kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Na wewe ambao unaendelea kutusikiliza na kufuatilia vipindi hivi, ninakubariki sana. Mungu wangu akubariki, akujalie neema, usipungukiwe na chochote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na siku ya leo Bwana amenipa ujumbe mzuri sana, maana Mungu ana mpango mzuri sana kwa ajili ya maisha yetu. Mungu amenipa ujumbe unaosema namna gani utawashinda maadui wa mipango yako. Haleluya. Ninajua una mipango mizuri, hata katika mwezi huu wa 4 kuna mipango fulani ambayo umepanga, kuna vitu ambavyo umejipangia. Ninataka nikutangazia ya kwamba yatatimia katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu wa 2020, maono yako ambao umepanga, mipango yako ambao umepanga kwa mwaka huu, ninakutangazia kwamba Mungu atayatimiza katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana ni mipango ya muda mrefu ya miaka 5 zijazo, mipango ya miaka 10. Inawezekana ni maono yako kwa ajili ya kazi yako, maono yako kwa ajili ya watoto wako, maono yako kwa ajili ya familia yako. Ninakuambia ya kwamba maono yako siku moja yatavaa mwili. Mungu atayatimiza, maana Mungu tunayemwamini ni Mungu ambaye anatimiza ndoto zetu. Yusufu aliota ndoto, lakini ipo siku ilitimia. Alikutana na maadui, alikutana na vikwazo vingi, lakini Mungu alitimiza maono. Maana Mungu akiweka maono ndani ya mtu, anaandaa pia provision, anaandaa mazingira ili uyafikie. Lakini na ndio maana nasema kwamba Mungu ametuletea ujumbe leo ambao unasema namna ya kushinda maadui wa maono yetu. Ninajua una maono, lakini usifikiri ya kwamba kila mtu anafurahia maono yako, kila mtu hafurahii mafanikio yako. Lazima ujue namna gani utaweza kuwashinda wale maadui wa maono yako. Haleluya. Na kabla ya kuendelea, acha niweze kuomba. Acha niweze kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetupa tena Bwana kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Umbariki mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, unibariki hata mimi Bwana, kinywa changu kinene neno lako, mawazo yangu yasipate na nafasi yoyote, lakini Bwana mawazo yako ya mipango yako mizuri, mipango yako ya afya njema, mipango yako ya heri ndio itimie katika maisha yetu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nena nasi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, ni kuombe uwe na tabia ya kuandika mafundisho haya, maana mara nyingi huwa nafundisha na uwe naandika, sababu kuna pointi ambazo tunazigusia. Kwa hiyo unaweza ukaziandika, alafu kwa muda wako tena ukapitia. Unajua ukiwa na tabia ya kupitia neno la Mungu unapata kila siku ufunuo mpya. Kwa hiyo uwe na tabia ya kuandika. Haleluya. Kwa hiyo fungua Biblia yako katika kitabu cha Nehemia, Nehemia mlango wa 6. Tutasoma mistari yote kuanzia wa kwanza hadi wa 19. Kwa wakati wako utaweza kusoma, lakini andika tu na mimi nisome mstari huu wa kwanza, na ni hapo katikati nitaendelea kufanya usomi wakati nitaendelea na somo. Haleluya. Nisome kitabu cha Yeremia katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu wao hao wengine, kwamba nimeujenga ukuta wala haukusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha milango katika malango. Amina. Nimesema kwamba neno letu la leo linasema namna ya kushinda maadui wa maono yako, namna ya kushinda maadui wa mipango yako. Na leo nitasaidia mtu mmoja kufikia malengo yake, kufikia ili maono yako yatimie. Lakini Nehemia ninamwongelea hapa Nehemia. Nehemia, maana ya jina hilo Nehemia inasema kwamba Bwana amenifariji. Maana ya jina Nehemia, Bwana amenifariji. Unajua Waisraeli hawakuwa wanapeana watoto wao majina bila sababu, au jina ambalo halina maana yoyote. Jina lolote la mtoto wa Israeli ilikuwa lina maana. Kuna wengine ambao Bwana alikuwa anaongea na wazazi wao ya kwamba utamzaa mtoto, Utampa jina fulani kwa sababu fulani. Mungu alikuwa anatoa maelekezo hata kwa ajili ya jina. Kwa hiyo wewe mzazi, hata kama wewe ni mzazi mtarajiwa, lazima uwe na majina mazuri kwa ajili ya watoto wako. Uwe na maono, uwe na vision fulani. Ukimpa mtoto wako jina, iwe na maana nzuri kwamba siku moja katika maisha yake maana ya jina lake iweze kutimia. Na Nehemia jina lake nimesema kwamba Bwana amenifariji. Nehemia, katika habari hizi tutaendelea kuona ya kwamba Nehemia alikuwa faraja katika taifa la Israeli. Na mimi siku moja nikauliza wazazi wangu wakati nilikuwa mdogo kabisa, nikawauliza kwa nini mmenipa jina? Mimi jina langu naitwa Bienvenu na jina la familia ni WANZIRE. WANZIRE ni jina ni kwenye kabila, kwenye lugha yetu inasema mpendwa au mtu ambaye unapendwa. Ndio maana ya jina langu la WANZIRE, jina la familia. Lakini jina langu Bienvenu ni Kifaransa ambayo inamaanisha karibu. Na wakaniambia kwamba mimi nilizaliwa tarehe 1 Januari, yani ile sikukuu ya mwaka mpya ndio siku mimi niliyozaliwa. Na wakaniambia kwamba walinipa hilo jina kwamba ni tarehe 1, kwamba siku zote za miaka, siku 365, 66, siku zote nimekaribishwa kwenye hizo siku, kwamba yani nitazitawala, yani kwamba milango ya siku zote iwe wazi kwa ajili yangu. Pia baba yangu akaniambia kwamba hilo jina nimekupa ili mahali popote utakapofika ukaribishwe na upewe nafasi. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya jina ambalo walinipa. Hakika maana ya jina langu na sababu ambao walinipatia hilo jina inatimia katika maisha yangu kabisa kabisa. Mahali popote ambapo Mungu amenijalia neema ya kukanyaga, yaani kabisa milango inakuwa iko wazi. Hata nikienda kwenye taifa lingine ambapo sina ndugu, sijui naenda kukutana na nani, lakini Mungu huwa anaandaa mtu, anaandaa watu ambao ananifungulia milango na kazi ambayo niliendea huko inakuwa inafanikiwa kabisa. Kwa hiyo Mungu abariki wazazi wote ambao mnapatia watoto wenu majina, lakini majina ambayo yana maana nzuri, ambayo una maono kwamba mtoto wako ninakupa hili jina ili siku moja uwe mtu fulani. Haleluya. Na tunaendelea na habari za Nehemia. Na Nehemia ni mtu ambaye alikuwa mtu wa ajabu sana. Kwanza, kitu cha kwanza, Nehemia hakuwa mchoyo. Maana Biblia inasema ya kwamba ilikuwa siku moja wakati Nehemia alikuwa mezani anakula na mfalme. Nehemia wakati anaendelea kula na mfalme, mfalme akaona kwamba Nehemia, mbona kama una huzuni? Una huzuni ya nini? Lakini huzuni ya Nehemia ilikuwa kwa ajili ya watu wengine. Nehemia amekaa kwenye kiti ya ufalme kabisa, kwenye meza ya ufalme anakula. Na sijui kama wewe inaweza kukutokea kwamba ukawa kwenye kiti, ukawa unakula na rais, mnapiga story na rais, alafu ukawa na huzuni. Sidhani kama ni jambo la kawaida. Mara nyingi ukikuwa na nafasi, umekaa na mtu mkubwa, umekaa na mheshimiwa, unasahau hata kama wewe ni mtu wa kawaida, unajisahau, yani unajiona kama na wewe umekuwa mheshimiwa. Lakini Nehemia pamoja na nafasi ya kukaa kwenye meza na mfalme, Nehemia huzuni yake alikuwa na huzuni sababu ya watu wengi. Na mtu kama Nehemia huyu ni sio wengi kabisa. Tunaona pia mtu kama Musa kwenye Biblia. Musa alitangu utoto wake alikuwa kwenye nyumba ya kifalme, alikuwa kwa Farao miaka yake yote. Ni kusema Musa alikuwa kama mtoto wa mfalme, sababu walimuadopt kama mtoto wa Farao, alikuwa mmoja wa watoto wa Farao, wa mfalme Farao. Kwa hiyo lakini Musa akaona itanijalia nini nikae kwenye nyumba ya kifalme wakati Waisraeli wenzangu wanateswa utumwani. Musa akaamua akatoka kwenye nyumba ya kifalme, na siku moja mpaka hapo Mungu alipomuita ili kuwarudisha watoto wa Israeli. Kuna mtu kama Esther. Esther alikuwa malkia. Esther alikuwa kwenye nyumba ya kifalme, mke wa mfalme, hakuwa na stress, hakuwa na shida yoyote. Lakini Esther sababu hakuwa mchoyo. Esther wakati ambapo tangazo lilitoka rasmi kwamba wana wa Israeli watachinjwa wote, Esther akakubali kufanya maombi ya kufunga ya siku 3 pamoja na Waisraeli, akafunga kwa siku 3. Ilionyesha kwamba Esther alijitolea kwa ajili ya watu wengine.
Kuna mtu kama Daudi. Daudi ambaye alijitolea mwenyewe akaona mtu gani huyu Goliath anatukana taifa la Mungu. Daudi akajitolea, akajisahau kwamba ni mdogo. Daudi akajisahau kwamba ana majukumu ya kuchunga kondoo wa baba yake. Daudi hakuangalia tena nafasi yake, akaona ni vyema aache nafasi hiyo, lakini akakubali kupigana na Goliath, akariski maisha yake kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa hiyo watu kama hawa sio wengi, na Nehemia alikuwa maisha yake kabisa, ambaye hakutaka abaki peke yake kwenye furaha, abaki anakula na mfalme, akakubali kwamba mateso ya wana wa Israeli ikawa pia sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo Nehemia, na wewe ndugu yangu, nataka nikuambie, ukitaka maisha yako yafanikiwe, ukitaka mambo yawe mazuri kwenye maisha yako, usiwe mchoyo, usiwe mchoyo. Yaani usijiangalie tu wewe mwenyewe, angalia taifa lako linapitia kitu gani, angalia changamoto kwenye jamii yako, angalia changamoto kwenye mahali ambapo unafanyia kazi, wenzako ambao mnafanya nao kazi, angalia ni changamoto gani ambazo wanazipitia, ili na wewe uangalie namna gani unaweza ukazitatua kwa sehemu yako. Na leo nimesema kwamba tunajifunza namna ya kushinda maadui. Nehemia katika uchungu wake ambao alikuwa nao ya kujenga ukuta huko Yerusalemu, Nehemia alijua ya kwamba pamoja na maono ambayo ninayo kuna maadui. Hakujisahau ya kwamba yani atarelax tu. Nehemia alielewa kwamba kuna maadui, na ninataka nikuambie kwamba ndugu yangu, ujue ya kwamba kuna maadui kwenye mipango yako, kwenye project zako, hapo kazini unakofanya kazi, hapo kwenye unyumba wako, uko yani uko vizuri, umeoa mke wako, mko vizuri na mume wako kwenye nyumba yenu. Usifikirie kwamba ni kila mtu anafurahia unavyokuwa vizuri katika maisha yako. Uelewe ya kwamba kuna maadui, lakini maadui hautawaepuka, lakini lazima uwashinde na utawashinda katika jina la Yesu. Na namna ya kwanza ya kushinda maadui wa maono yetu, maadui wa mipango yetu, namna ya kwanza ni kugundua maadui. Hautashinda yule adui ambaye haumjui. Lazima umgundue kwanza. Lazima umfahamu adui yangu ni nani. Lazima ujue adui yangu ni nini. Lazima ujue kwanza ule adui ni nani. Na Nehemia, ukisoma katika kitabu cha Nehemia mlango wa 2 mstari wa 10, ngoja nisome. Biblia inasema hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi zilizowahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu wa kututia heri wana wa Israeli. Sikia, hawa kina Tobia, kina Mhoroni, kina Sanbalati ni walikuwa maadui, maana walipata shida waliposikia kwamba ametokea mtu ambaye atawatia moyo wana wa Israeli. Walipata shida. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu kwamba watu wanapata shida wakati wanakuona unacheka. Kuna watu wanataka wakuone kila siku unalia. Kuna watu wanataka wakuone kila siku wewe ni ombaomba. Yaani kuna mtu anapenda tu wewe unakuja kwake kila siku na matatizo. Siku akikuona ya kwamba unafurahi, siku akikuona ya kwamba hauji tena kwake kumuomba, ananungunika, anaumia, anataka tu maisha yako kila siku iwe ya kuombaomba. Ninakuambia watu kama hao ni maadui wa maono yako, ni maadui wa mipango yako. Lazima uwagundue. Kitu cha kwanza ili uwashinde wale maadui, lazima uwafahamu kwanza, uwatambue. Na Nehemia alitambua hawa maadui zake, aliwatambua yani kwamba hawa maadui inawezekana ni watu fulani, aliwadetect. Na Mungu ninaomba akufungue macho, Mungu ninamuomba akufungue akili uweze kuwagundua maadui zako. Na mara zote sio kwamba maadui ni watu. Adui inaweza ikawa mazingira fulani ambao uko pale, uko ambao unaishi. Unaweza kawa yani unafanya kazi mahali fulani na hauone mafanikio yoyote, hauone maendeleo yoyote. Lazima uambie Mungu, umuulize Mungu, mahali hapa ambapo ninafanya kazi kweli kabisa ni mahali ambapo umenituma, mafanikio yangu yako hapa. Inawezekana yani wewe mwenyewe uko kwenye mazingira adui. Lazima pia uombe Mungu akufunulie mahali sahihi ambapo utafikia kwenye maono yako. Adui yako anaweza kuwa pia tabia yako. Unaweza kuwa na tabia fulani ambayo ni mbaya kwa mume wako, unakuwa na tabia mbaya, ni mwanamke hauna heshima, wewe ni mwanaume ambaye yani haujui majukumu yako kwenye familia. Ni tabia Ambayo ni adui kwako mwenyewe. Usipomheshimu mume wako, usifikiri kwamba kuna siku utafeel, utaona, utasikia kwamba unapendwa. Hakuna siku ambayo utasikia unapendwa kama hauna heshima kwa mume wako. Kwa hiyo pia kuna tabia zingine ambazo ni adui kwetu. Lazima uangalie tabia yako. Ndugu yangu, lazima ujue kujicontrol, uangalie kweli hii tabia yangu na ya mtu fulani, tabia yangu na bosi wangu, tabia yangu na kazi yangu, tabia yangu na hiki ambacho na mahali ambapo nataka niende, kweli nikiwa na hii tabia nitafika? Na ukijua kwamba tabia yako sio, ukabadilika. Yes, kwanza cha kwanza ukijua hiyo tabia kwamba sio, nina tabia mbaya fulani, ninakwambia kwamba ni kitu cha kwanza kikubwa sana ambacho kitakusaidia kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kuna watu ambao yani akisikia tu kwamba yani una mpango fulani anaumia. Yani anaumia tu akisikia kwamba ndugu fulani, nasikia ameanza kujenga nyumba. He! Yani anakuwa mtu hakufurahii. Inawezekana mlikuwa marafiki. Mimi nakumbuka kuna ndugu fulani hivi, alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa mtu wa karibu sana, alikuwa ananipenda kabisa, alikuwa ananisaidia. Na kipindi fulani mimi nashuhudia kabisa, nilikuwa sina simu ya mkononi, simu ilikuwa imepotea, imeharibika, sio kupotea. Kwa hiyo sikuwa na nguvu, sikuwa na uwezo wa kupata simu nyingine. Na huyo siku huyo ndugu akaniambia, nilikupigia simu jana sikukupata. Nikamwambia sina simu, simu yangu imeharibika. Ah, kweli. Kwa hiyo akaniona tena kesho yake sijapata simu. Ule ndugu akanipa simu mpya, mpya kabisa, akanizawadia simu. Huyo ndugu alikuwa ananipa mavazi, akiniona kama yani alikuwa ananipa zawadi zawadi kila siku. Lakini wakati aliona nimeanza kubadilika, simuombe tena nikiwa na yani simtegemei tena sana, ameona naye akiwa na shida, nikaona kwamba siku nyingine nikamuita kwamba ndugu yangu na njaa, na njoo tuende hapa restaurant tukale chakula. Akaona tunakula chakula alafu mimi natoa hela nalipa. Nikaona anaanza kubadilika. Haleluya. Kwa hiyo watu wengine lazima uwagundue. Mungu akupe macho ya kugundua kwanza maadui zako, maadui ya mafanikio yako. Na ukiwagundua utajua sasa kwamba huyu fulani lazima niende naye hivi, au hii tabia lazima niende nayo nibadilike namna hii, au mazingira haya sio mazuri kwangu, mahali hapa sio pazuri, pananichelewesha. Kuna location zingine sio za kufanyia hiyo biashara ambayo unataka ufanye. Lazima uende mahali ambapo pako sahihi ili uweze kufanya kazi zako vizuri. Lazima ujue pia mazingira. Hilo ni jambo la kwanza la kugundua na kushinda adui. Kitu cha kwanza, lazima ugundue adui wa maono yako. Lazima ujue adui wa mipango yako, na ukimjua, ninakwambia utajua hata namna ya kumwepuka. Lakini jambo la pili ni kuepuka msongamano. Kuepuka msongamano. Msongamano ambao naongelea hapa sio ile jam, ile tunaita foleni huku kule Tanzania. Foleni kwamba yani watu wamejaa. Sijaongelea msongamano kama huo. Lakini kuwa kama Daudi. Yaani Daudi alienda vitani, hakubeba zile silaha za Sauli ambazo zilikuwa nzito kwake zikamlemea. Yani anabeba vitu ambavyo havizoei. Yani ana vitu ambavyo havikuwa vya umri wake, hajafanya training, hajapata mafunzo ya kijeshi ya kubeba silaha zile za kifalme. Sababu mkiwa kwenye vita, mfalme alikuwa anabeba silaha tofauti na watu na askari wengine. Sasa Daudi akapima, akabeba silaha za Sauli, akaona kwamba hazimfai, zimekuwa nzito, na angesubutu kuenda kupigana na Goliati akiwa anabeba hizo silaha za Goliati, angepigwa vibaya. Kwa hiyo Daudi akaona kuepuka msongamano, ngoja niende na komeo langu. Akaenda na jiwe tu, na akaenda na silaha zake ambazo anajua kuzitumia vizuri. Ndugu yangu, lazima ujue kuepuka misongamano. Jua kuachana na vitu ambavyo havina maana yoyote kwako. Haleluya. Vitu ambavyo unaona havikusaidie, achana navyo. Vitu ambavyo unaona havikusogeze mahali, achana navyo ndugu yangu. Usijiforce, yani oh, ngoja niongelee jambo moja. Marafiki. Lazima uwe na yani mtu ambaye alifanikiwa katika maisha yake hanaga marafiki wengi.
Yaani wewe kila mtu ni rafiki yako, wewe kila mtu ni best wako, kila mtu yani unamzoea. Nikwambia kwamba hautaenda mbali na msongamano wa marafiki. Maana kuna wengine ni marafiki yani hawakusogezi mahali, ni wale wa story tu. Mtu anakuja asubuhi ofisini kwako, anakuja na story za umbea badala ya kuja na story za mipango za maendeleo ya kukuombea kwamba jamani kuna kitu fulani au hata akupe ushauri. Wewe unasongamana na marafiki ambao yani hana maono yoyote, ni story tu za kimbea mbea, story tu za yani ya michezo michezo, hata kupeleka mahali. Achana na wale marafiki ambao wanakuletea msongamano kwenye maisha yako, watupe mbali, na Mungu akupe marafiki ambao watakusaidia kuweza kuyafikia maono yako. Haleluya. Kuna mtu mwingine huko kwenye joto, yani joto kali kama ya Dar es Salaam au ya kule Kinshasa, alafu umevaa manguo ya baridi kama vile huko kule Marekani kipindi cha baridi, unajisonga, utajiua, utakufa na joto. Lazima uepuke msongamano kama Daudi alivyoepuka msongamano ya kuvaa mavazi ya Sauli ambayo yalikuwa anamlemea. Kuwa na marafiki wengi ambao hawana sababu yoyote, hawana maana kwako, ni msongamano ambao unatakiwa kuepuka kama unataka ufikie maono yako. Sikia, kuna marafiki ambao lazima uwaache ili Mungu akuletee marafiki ambao watakusaidia kufikia malengo yako. Usiambatane na kila mtu. Na mtu mwenye maono, nimerudia kwamba hawagi na marafiki wengi. Kuwa na marafiki, nilisema tena kwenye somo hapa, kuwa na marafiki ambao wanakupeleka kwenye kutimia kwa malengo yako, kwa maono yako. Kama unataka kuwa daktari, kuwa na marafiki madaktari. Unataka kuwa mhubiri, kuwa na marafiki mhubiri, wahubiri. Kama unataka, yani jiambatanishe na watu ambao wanafanya kile ambacho unataka siku moja uweze kukifanya katika maisha yako. Na ndicho hicho. Sikia, soma katika kitabu cha Nehemia mlango wa 2 mstari wa 20. Inasema hivi, ndipo nikawajibu, nikaandika vizuri, Nehemia mlango wa 2 mstari wa 20. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Sikia, Nehemia alichagua, anasema sisi watumishi, alichagua watu, baadhi ya watu, akasema ninyi hamna sehemu. Yaani kuwa na watu, jua kuchagua watu ambao utatembea nao, jua kuchagua watu ambao utafanya nao mpango fulani, jua kuchagua watu ambao utawashirikisha mambo yako, jua kuwachagua. Sio kila mtu wewe ndio unajifanya kabisa wewe ni mkarimu sana. Ninajua wewe ni mkarimu, lakini kuna mambo ambayo lazima ujue, uwe na limit kwa kila mtu. Kila mtu ana mipaka yake. Yaani kuwa na marafiki ambao wana maono makubwa, kuwa na marafiki ambao yani wanakuchallenge, yani asikuache sehemu moja, yani anakupa changamoto, unaona kwamba mahali ambapo upo haujafika. Ngoja, kuna rafiki fulani hivi tulikuwa naye siku moja, yani nataka nikwambie kitu kimoja kwamba lazima pia ujue kutenganisha marafiki. Yaani usiwe unakutanisha marafiki, yani kuna marafiki ambao yani wote unaweza ukawa nao, lakini jua namna ya kuwa manager. Kuna marafiki ukikutanisha huyu class fulani na class fulani ukawakutanisha sehemu moja, utaona kwamba umechanganikiwa. Ngoja nikupe mfano. Nasema kwamba siku moja nilikuwa na rafiki zangu wawili, tukawa hotelini restaurant tunakula chakula. Sasa ule rafiki mwingine alikuwa mtu mkubwa sana ambaye yani yuko vizuri, ni mtu VIP, ni mtu mheshimiwa. Sasa ile restaurant ambayo tulikuwa pale, vyakula vilikuwa sio vya bei ya kawaida. Lakini sasa wakati tumekula pale tumemaliza, huyo rafiki mwingine mkubwa akalipa chakula, ilikuwa bili kabisa kubwa sana. Sasa huyu mwingine akaanza kuniambia akasema, yani mnaharibu hela kabisa. Yani hizi pesa zingefanya mambo mengine makubwa sana, lakini yote tumemalizia tu pale kwenye chakula. Nikaona kwamba sio vizuri siku nyingine niwe nakutanisha watu kama hao. Yaani huyo ambao unaona yani maono yake anaongeleaga tu vitu vya chini chini, dili naye huku kwenye mambo ya chini chini. Na huyo ambaye anafikiria mambo makubwa makubwa, dili naye kwenye mambo makubwa. Yaani utapata experience ya huku kwenye mambo ya chini, na huku huyu mkubwa anakuchallenge ili ufikie na wewe kule ufikie na wewe kile kiwango siku moja. Lakini ukiona wachanganya, huyu atakuvunja moyo ya kwamba usiwe unaenda na watu wakubwa.
Atakuvunja moyo. Na huyu mkubwa naye atakwambia sema, basi naona kwamba wewe yani atajidisconnect kwako, ataachana na wewe taratibu, anaona kwamba wewe unashirikiana na watu wa chini chini sana, kwa hiyo yeye kwa level yake hana nafasi ya kushirikiana na wewe. Kwa hiyo ndugu yangu nakwambia epuka msongamano. Msongamano pia wa mipango. Yaani usiwe na mipango mingi kwa wakati mmoja, unataka yani yote yatimie leo leo. Enda moja baada ya mwingine. Hiki kimetimia, unaenda ya pili. Cha pili kimetimia, unaenda ya tatu. Hata mtu ambaye anajenga nyumba anaanza na msingi, akimaliza msingi anapandisha ukuta, akimaliza anaweka kama nini, mpaka akifika kwenye finishing ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo pia nikwambie ndugu, adui mwingine ambaye anaweza msongamano ni adui mkubwa sana. Ukiweka misongamano kwenye mipango ambayo unapanga, ninakwambia unaweza usifanikiwe. Utaona unafanya bidii, unachoka sana. Mimi nakwambia hiki kitu sababu nimekiishi, nimejisonga songa na mipango mingi, nimejisonga na maratiba nyingi na project nyingi, zote nataka zitimie kwa pamoja. Lakini nikaja Mungu akanifundisha wakati nasoma hiki kitabu cha Nehemia, nikaelewa ya kwamba lazima pia kuepuka misongamano kwenye mipango. Enda na mpango mmoja, ukimaliza enda na mwingine, ukimaliza enda na mwingine. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa mipango, na Mungu anatimiza mipango ya mtu ambaye anajua kupanga. Usiende kivurugu vurugu, na Mungu atakutendea, utaona mipango yako itatimia kama tu utakuwa mtu ambaye unaepuka misongamano. Mungu ninamuomba akufungue macho uweze kuwagundua maadui zako. Ninaomba Mungu akusaidie uweze kuepuka misongamano katika utekelezaji wa maono yako, katika utekelezaji wa mipango yako. Mungu akusaidie uepukamane na misongamano, uepukamane na vitu, uepuke vitu ambavyo vitakuzuia kufikia maono yako. Achana na vitu ambavyo vitakuzuia kufika pale ambapo Mungu vitakuchelewesha. Mara nyingine mtu mwingine kwa mwaka huu ungekuwa kwenye eneo fulani, ungekuwa level fulani, lakini sababu ulijisonga songa ikakusababisha kuchelewa. Acha siku ya leo Mungu Roho Mtakatifu akusaidie na uweze kuchukua hatua na ya kuepuka misongamano katika mambo yako.